Raila ametupa Uhuru nje. Seneta wa UDA kutoka Mlima Kenya ameweza kumkemea Raila Odinga na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kukosekana katika kikundi cha mazungumzo ya Azimio na Kenya Kwanza. Bonyeza alama ya like na usubscribe niweze kukupa taarifa nzima. Seneta mkuu wa UDA wa Mlima Kenya, seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo Thang'wa amedai kuwa rais wa zamani Uhuru Kenyatta ameachwa nyuma na Azimio la Umoja One Kenya, kiongozi wa muungano wa Kenya Raila Odinga, baada ya orodha ya kamati ya mazungumzo ya pande mbili na Azimio kushindwa kumchagua kiongozi mmoja wa eneo hilo la Mlima Kenya. Orodha mpya ambayo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ataongoza haikujumuisha hata kiongozi mmoja wa eneo la Mlima Kenya kutoka Azimio, akiwemo Martha Karua, kiongozi wa chama cha Usawa Mwangi wa Iria, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni au hata Peter Munya. Karungo Thang'wa amedai kuwa orodha hiyo inaonyesha kuwa eneo la Mlima Kenya halijahusishwa katika mazungumzo hayo, na kwa kuongeza anadai kuwa mwenyekiti wa Azimio Uhuru Kenyatta pia amefukuzwa na timu ya Azimio inayoongozwa na Raila. Nikirejelea chapisho lake, seneta huyo wa Mlima Kenya aliweza kunukuu kupitia akaunti yake ya Twitter akisema, kidogo kidogo Martha Karua kuongea ametupwa nje. Hiyo ni kumaanisha Uhunye pia ametupwa nje. Mount Kenya can only be found in Kenya Kwanza, nowhere else. Swali kuu ni kwako mtazamaji wa Simulizi Media. Je, unadhani Azimio la Umoja haikutenda usawa katika kuwaweka nje viongozi wote kutoka Mlima Kenya? Na kuachia uwanja huo wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.